Tunaona pia wewe ni mwanamuziki, ndio maana hata pia tumekuja kufanya mahojiano hapa. Je, unawezaje sasa kuishi yale maisha ya kimuziki pamoja na kuwa na majukumu yote hayo?
Kwanza niseme kwamba muziki upo kwenye damu yangu, na sisi, mimi ni Mgogo kwa kabila. Unajua Wagogo wenyewe by nature ni wana utamaduni, wana sanaa, wana sauti nzuri, wana michezo mingi. Sasa katika maisha yangu nilikuwa nafurahia sana michezo ile ya jadi ile huko kijijini huko, na ndio muziki wenyewe kule. Kuna wakati wa masika, kuna wakati wa mazao ya malimbuko, kuna wakati wa mmepata mazao sasa yenyewe, na kuna wakati wa kufurahi tu, au kama kuna ndoa, kuna nini. Sasa siku moja babangu alinisikia siku wa manane ninapiga kitu kikali sana, sauti moja kali sana, watu wamechangamka. Akamwambia jomba zangu, huyo sio Peter. Akamwambia kama mwenyewe, hebu fuateni. Kwa hiyo alipokuja akanikuta, baba yako anakuita. Nilijua hapa nimetandikwa. Basi kufika pale, nikamwambia baba, nimerudi. Asema lala, usingizi haukuja. Asubuhi saa 11 nikaamka kuoga. Akaniambia unaenda wapi? Mimi naenda shule. Nikamwambia tuelewane kwanza. Unataka shule, nenda shule. Hutaki shule, baki ukalime, uchunge ng'ombe. Chagua mawili. Nikamwambia baba naenda shule. Nikamwambia nenda. Ndio nikafanikiwa. Nikafanikiwa. Na alikuwa na ng'ombe kidogo, nafunga ng'ombe, nalipia ada, nasoma. Kwa hiyo nimeanzia hapo kwamba muziki upo kwenye damu.
Na mzee alivyokuita baada ya kusikia sauti hakukwambia amekuitia nini?
Aliniambia tulala. Sasa asubuhi ndio ananihoji, kwa nini ulikwenda kule? Kwamba siamini kwamba wewe mtoto mdogo unaweza ukakesha kule afu asubuhi kasome. Umeona hiyo? Halafu mzee na kulikuwa na kaka mafamilia, mabibi zetu wako pale, kisha kula tu bibi anawaita. Anaanza simulizi. Simulizi, mnaimba, mnaimba. Muziki huo kumbe unaingia. Unaona? Mnaimba, mnapewa hadithi. Sasa nilipoanza kwenda shule, nafikiri nilikuwa darasa la punda, ndio kindergarten la awali, mwaka 58, 59, nikaenda parokia moja inaitwa Sanza. Kule babangu kwanza aliwahi kunichukua Bihawana Mission Christmas, kaniweka begani hapa. Padre John mzee wanasoma ile misa kwa Kilatini, mimi naona miujiza tu. Kwa hiyo nilipokwenda Sanza, angao nilikuwa na miaka kama 6 hivi, 6 7 hivi, nikawa nasoma kale ka shule. Kwa hiyo kila Jumapili tunaenda kusali. Sasa wanaimba nyimbo pale, Kiswahili kidogo, lakini nyingi zilikuwa Kilatini, na kanisa zima wanaimba Kilatini, halafu hawajui maana yake. Nasikia tu Kyrie eleison, kanisa zima, lakini hawajui maana yake. Kwa hiyo pale nikaanza kuona kitu tofauti. Namtizama sister moja anapiga kinanda, anaimbisha, ikaniingia. Kwa hiyo nilipoanza shule ya msingi, nikamaliza shule ya msingi, kuna kitu kabla hujaenda middle school wakaweka hapa katikati extended primary school kwa darasa la 6 na la 7. Kwa hiyo nikaenda darasa la 5, nikaenda tena Sanza. Kwa nikawa nasoma kwenye ile shule na tukawa tunaimba sasa. Sasa kumbuka mwaka 65, no 65, yes. Akaja mapadre wazalendo wametoka Ulaya, Padre Super, Padre Dinya, Kisuja Joseph ambaye baadaye alikuwa akaja kuwa askofu, Padre Andrea akaja pale, tukatembelea vijana, njoo seminari kule Kondoa, kwa seminari inaitwa Itororo. Basi mimi nikajiandikisha na wenzangu. Sasa tumekwenda mwisho, ikabidi nitoke Sanza niende Itigi darasa la 7. Kwenda kule Itigi, nilikuwa nakaa kwa mwalimu na kule mchanganyiko. Sasa mimi nimevaa tasbihi hapa, watoto wale wa kike wasema, wewe mwanaume gani unavaa shanga wewe? Kumbe haujui kama ni tasbihi. Ambia hii haitoki hapa, atapigwa mtu hapa. Kwa hiyo nikawa mwisho akanielewa kwamba huyu ni mtoto wa katekista. Basi kwa hiyo nimetoka pale nikaenda sasa middle school Chilonwa, nikaenda kumaliza darasa la 8 wakati huo. Bahati mbaya sikuchaguliwa, lakini wakati huo mwaka huo huo seminari ya Tororo ikavunjwa kutokea ugomvi kidogo wa viongozi wa kanisa. Kwa hiyo kule Ovada Usandawe, Padre Severin Super akaanzisha shule, akawachukua wale wa seminari wote akawapeleka, na mimi mwaka 67 nikaenda kuanza form 1 pale. Ile shule iliitwa Ovada Young Pioneers Institute. Kwa hiyo mwaka 67 Padre Super akasema, yeye alikuwa ni mwanamuziki mkubwa, akasema wanaotaka muziki wajiandikishe part time. Kwa hiyo nikajiandikisha na wenzangu, na within miezi mitatu nikishajua kinanda, napiga kinanda vigangoni, nikahamia parokiani, napiga misa za mazishi, misa za Jumapili. Basi nikaanza kuufahamu muziki na nikaanza kuwafundisha wenzangu. Ndani miezi mitatu. Kwa hiyo na miaka 54 tokea nimeujua muziki.